Kimoja kizuri ni taifa la Israeli ni wana wa Mungu, walikuwa wametolewa. Tumesoma watu wote kutoka kitabu cha Kutoka, Bwana alivyokuwa amewatoa Misri anawapeleka nchi ya ahadi, na tukakubaliana kwamba hapa kwenye kitabu cha Walawi ndivyo ilivyo, sio kwamba tumekubaliana. Walikuwa wamefika mlima Sinai. Kwenye mlima Sinai ambapo Moses sasa au Musa alikwenda mlimani, Mungu akamwambia ya kumwambia. Lakini wakati huo Mungu akamwambia Musa jambo moja zuri ambalo kulikuwa hapana utaratibu wa wale watu, kwa sababu kama walikuwa wameketi, wamekaa, wameendelea, wako vile walikuwa wanafanya jambo bila utaratibu, kwa sababu walifundishwa habari ya kumtolea Mungu sadaka, na sadaka yenyewe ya kuchinja, ili waweze kupata patanisho la wao na Mungu wanapokuwa wamefanya dhambi. Kwa hiyo kila mtu akawa anachinja anavyoweza kuchinja. Kama mtu amekaa kule anachinja, kama mtu amekaa kule anachinja, mtu amekaa kule anachinja, kwa sababu ile damu ikitoka ndio ambayo inaita upatanisho. Haleluya, haleluya. Damu ni uhai na hauwezi kuleta upatanisho mpaka kitu kife, ndio upatanisho uweze kuwa. Kwa sababu Mungu akaona kuna vurugu, ndio maana akamwambia sasa, sikizeni niwaambie, naomba mwambie Haruni, kwa sababu alikuwa ni Mlawi pamoja na watoto wake. Uambie nini? Uambie jambo moja. Yeyote sasa atakayetaka kutoa sadaka ya kuchinja, anataka kupatanishwa mimi na yeye, asiende tu akachinje huko holela holela, hapana. Wote waje kwenye mlango, kwenye hema ya kukutania, wachinje pale. Wakichinja pale, kingine cha kufanya, atakayehusika kuwaonyesha kwamba wamepata patanisho na mambo yamekuwa mazuri ni kuhani. Na huyo kuhani ni Haruni na wanaye. Kwa maana hiyo mtu akija akichinja pale, damu inachukuliwa. Ikichukuliwa damu, kuhani ndio anaingia madhabahuni, ananyunyiza, akinyunyiza, akinyunyiza. Mtu anasema, oh, kwa makosa na dhambi nilikuwa nimeifanya, baada ya kuwa nimechinja na nimemchinjia Mungu kutokana na uwezo wangu. Walikuwa na uwezo wa kuchinja njiwa, kondoo, ng'ombe, wanafanya. Lakini Mungu akaambia hapana, haiwezekani. Inabidi wote mfike pale kwenye hema ya kukutania, chinja. Ukichinja, hiyo damu yako isianguke tu moja kwa moja na majini wengine wakachukua, hapana. Kuhani lazima achukue ile damu, akifika madhabahuni aseme, Baba, hii ni damu ambayo mtoto wako alifanya dhambi, anataka upatanisho na wewe. Akitoka pale yule mtu sasa anasikia, nimepata amani, niendelee na maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini damu? Andika ni damu ni uhai. Yaani kwa nini tupatanishwe na damu? Tungepatanishwa tu na sadaka, kuna sadaka za aina nyingi sana. Damu ni uhai. Walawi 17 mstari wa 11.